Miaka 8 tangu alivyoanza kufika form 2, yuko chuo Iringa,
Sasa hivi yuko wapi? Si anaweza kupona tukiwa hapa?
anaweza kupona kwa sababu tangu siku iliyofika hapa nilikuwa naumwa na sukari, pressure na mgongo, lakini nilivyoenda kupima pressure nilikuta imeshuka kupita kiasi.
Apone kwa jina la Yesu. Na kwa hiyo hapo umeanza ushuhuda.
Yaani nafurahi
Hapa ndo umeanza kutushuhudia umepona pressure.
kabisa. Nilikuwa natumia dawa mpaka yule Muhindi akaniambia nataka nijue hizi dawa uliyotumia, nikamwambia nimetoka kwenye maombi.
Pressure ilikuwa inapanda.
Ilikuwa napanda sana,
Baada ya kuja mlima maombi
ikapungua sana, nikapata 95 kwa chini 55. Alafu sukari nikawa nimepata 5 na ilikuwa 20.
ambayo ni normal.
Normal.
Na hujatumia dawa.
Sijatumia dawa. Kwa hiyo sasa hivi ndio kufika tu hapa.
Ni kuja mlima maombi tu.
Na sasa hivi nakula kila kitu.
Na hauna shida yoyote.
Hamna shida yoyote.
Na hutumii dawa.
Na situmii dawa.
Pressure hamna.
Pressure hamna.
Mweke mic vizuri tafadhali. Pressure hamna.
Pressure hamna kabisa. Situmii dawa.
Sukari hamna.
Sukari hamna, maana nimetumia dawa kwa miaka 5 6.
Miaka mingapi umeteseka?
6.
Baada ya kuja mlima maombi.
Yaani nilivyo kanyaga mlima maombi, ni mambo mengi yametokea, mengi mno ambayo ya miujiza.
Lakini hakuna pressure tena.
Sina pressure.
Hakuna sukari tena.
Hakuna sukari kabisa.
Na Wahindi waliokuwa wanakupa madawa na kutibu wanakuambia umeenda ni dawa gani uliokula?
Niliwaambia kwamba nimekuja mlima wa maombi. Huyo Muhindi akasema na mimi nataka nipajue.
Muhindi naye anataka kujua mlima maombi ulioponya kisukari na pressure.
Ndio. Ndio.
Mwambie aje na yako kombolewe.
Yaani mtumishi, mimi nilikuwa sijawahi kushika dola. Nilikuwa naonaga tu dola hata sijui ni shilingi ngapi. Basi siku
Wewe ulikuwa hujawahi kushika dola.
sijawahi kushika dola.
Ndio.
Basi siku hiyo nikawa nimepita tu sehemu kwenye maji. Kulikuwa kuna mama mzee, nikawa namvusha, wako wageni wengi, asianguke kwenye maji. Nilipowavusha, yule mama akatoa dola akanipa. Nikafurahi kweli. Nikawasindikiza, nikawaambia tu sehemu hii na maji, basi mngerudi msipite sehemu hii. Basi wote akaamua kunipa zawadi ya dola pia, wakaniongezea.
Wengine wakakuongezea dola.
Ndio.
Lakini wewe hujawahi kushika dola.
Nilikuwa sijawahi kushika dola.
Ulikuwa unasikia kadu dola.
Kweli hapo nilishangaa, maana hapo nimefanya kazi karibu miaka 30 na wazungu wanapita hapo wengi wengi wengi. Siku hiyo tu nimeshika dola.
Baada ya kuja mlima maombi.
Yaani sikumaliza siku 3.
Yaani ulipokuja mlima maombi hukumaliza siku 3.
Hapana.
Ndio ukashika dola.
Nikashika dola.
Na hukuwahi kushika dola.
Kwa sijawahi kushika dola.
Na unafanya kazi hapo miaka 30
Ndio.
na wazungu hapo, lakini hakuna aliyekupa dola.
Ndio, hata yule gaidi aliyekuwa nayo akaniambia kwamba hawatoagi.
Lakini baada ya kufika mlima maombi,
nilishika dola.
Narudia, baada ya kufika mlima maombi,
nilishika dola.
Baada ya kufika mlima maombi, Hata wewe mwamba uzae maji kwa jina la Yesu Kristo.
nilishika dola.
Mwamba uzae maji kwa jina la Yesu. Nasema mwamba uzae maji kwa jina la Yesu. Mwamba uzae maji kwa jina la Yesu.